Leo nataka nikuulize kwamba utapoteza muda wako mpaka lini? Na ukitafakari kwamba unapoteza muda kwa mtu ambaye hana muda na wewe. Ni mpenzi ambaye kwamba ukisoma alama ya maisha yake ni mtu ambaye hayuko serious na wewe. Hayuko serious, alafu wewe una invest seriousness kwake. Hana time na wewe, alafu wewe una time na yeye. Hana muda na wewe, wewe ndo muda wako wote, maisha yako yote, hatima ya maisha yako yote umeyamwaga kwa mtu ambaye hatima yake wewe haujui, mwelekeo wake wa maisha wewe haujui, malengo yake kwenye maisha wewe haujui, na deadline ya lini atachukua maamuzi juu yako wewe haujui. Sasa hayo maisha unayoyaishi ina maana ni maisha ya kubeti au maisha halisia? Lazima muda mwingine ifikie hatua ukae utafakari kwa kutumia ubongo, hata sio moyo. Nataka nikwambie kwamba moyo siku zote huwa mdanganyifu. Moyo siku zote huwa haufai kitu, kwa sababu utakupeleka kwenye shimo na utaacha kukutoa. Maisha yako ya hapa duniani lazima ifikie hatua usikubali kuendeshwa na hisia ili uchukue maamuzi yasiyofaa. Najua ni kweli umelewa na umechanganyikiwa kwa mpenzi fulani, lakini kwa nini yule mpenzi ambaye umechanganyikiwa naye yeye hana muda na wewe? Anakwambia oh, niko busy, anakwambia oh, nipe muda, anakwambia kwenye maisha kuna kupata na kukosa, wewe nivumilie tu, mambo yakikaa sawa mimi nitakwambia. Sasa wewe muda wako unatumia kwa kazi gani? Unapopoteza muda hapa duniani, umepoteza maisha yako, umepoteza ndoto yako, umepoteza nguvu yako, umepoteza utajiri wako, na umepoteza hatima ambayo Mungu kakupa wewe. Ni mbaya sana unazidi kuteseka na kuumia kwa kitu ambacho hakiumii na wewe. Ni mbaya sana unazidi kujishikiza na kulazimisha mahaba kwa kitu ambacho hakina mahaba na wewe. Kitu kisicho upande wako ina maana kiko kinyume na wewe. Kitu kisicho kusupport ina maana kitu kinakupinga. Kitu ambacho hakiendani na wewe ina maana kinaenda kinyume na wewe. Hiyo ndo kanuni ya hapa duniani. Unachokiona kinaenda kinyume na wewe, ina maana kile kitu ni adui kwako na hamuendani hata kidogo. Inawezekana kutoendana kwenu ni kwa sababu malengo ni tofauti. Muda mwingine wewe sio mbaya, muda mwingine hauna sura mbaya, muda mwingine hauvutii, ila umemvutia mtu ambaye hajawa tayari kwa ajili yako. Umemvutia mtu ambaye hayuko tayari kuwa serious kwako. Umemvutia mtu ambaye ni tapeli kimapenzi. Umemvutia mtu ambaye hatambui thamani yako. Lakini ukijitoa tu, na maana utafungua milango. Ndio maana nataka nikwambie kwenye kipindi cha uchumba usifocus kichwa chako kuumia kwa mtu ambaye ni mmoja. Unachotakiwa wewe ni kucheza, yani ule ni kama mchezo. Nataka nikwambie hivi kwamba kipindi cha uchumba ni kama mpira wa miguu. Ukikaa vibaya unafungwa, ukikaa wastani unatoa draw, ukicheza vizuri unafunga magoli. Na maana hapo ni rahisi sana kupiki mtu na akakuoa. Ndio maana mimi nataka nikwambie hivi kwamba maisha yako yatengeneze yasiwe ya kubeti, ila yawe na uhakika kwamba nafanya kitu kwa sababu nina uhakika fulani. Nimempenda mtu na ninamsikilizia labda kwa mwezi mmoja, miezi miwili, mitatu, asipokuwa serious na kutimiza kile kitu, ina maana yeye kumbe nimechukua mtu ambaye hana malengo kama ya mimi. Unachotakiwa sio kuleta hisia za kimapenzi, unachotakiwa ni kujua ukweli. Ndio maana unapokuwa kwenye kipindi cha uchumba usilewe kwa mtu ukachanganyikiwa kimapenzi. Ndio maana nakuwa na washauri msitende tendo lolote la kudhalilisha, kukufanya uje kujuta baadaye. Unapompa tendo la ndoa unajidhalilisha cha kwanza, alafu pia ni kitu ambacho kitakufanya ujute, au muda mwingine itakuwa ngumu kumwacha kwa sababu amesha kuona, ameshakaa naye kwa muda mrefu. Ndio maana kwenye kipindi cha uchumba pambana sana usije ukatengeneza historia na mtu fulani, oh mara tumetoka mbali na mtu fulani, oh mara tumedumu kwa muda mrefu. Mmedumu sawa kwa muda mrefu, lakini mmedumu na mtu ambaye yeye ana mambo mengine tofauti na wewe. Wewe unahisi umedumu naye kwa muda mrefu, lakini yeye inawezekana anataka kudumu sehemu nyingine, au alikuwepo tu yani kama galasha. Wewe unahisi umedumu naye, una historia naye, lakini yeye historia ile yote ameshafuta na Analenga mbele. Maisha yako usipambane sana kudili na vitu ambavyo vimepita. Historia, oh, tulitoka wote, ndo mume wa kwanza, ndo mchumba wa kwanza, ndo mtu alinifundisha mapenzi. Amekufundisha mapenzi halafu amekuacha. Huyo ni mtu kweli? Amekufundisha mapenzi, amekutesa. Hivi huyo ni mtu kweli? Ni mwalimu kweli? Au huyo ni mharibifu? Kwa muda mwingine tuache kuwapa kazi nzuri waharibifu kwenye maisha. Tuache kuwapa position nzuri na cheo kizuri watu ambao wamekuja kuharibu maisha yetu. Usiwatengeneze kama watu ambao umedumu kwenye historia, umetengeneza historia wote, na wakati ni mtu ambaye amekutesa, amekuumiza, amekuhangaisha, amekuchezea vitu vya ajabu na amekuja kuacha. Muda mwingine ifikia hatua utambue utu wako wa ndani, ujielewe wewe ni nani, unataka nini na una thamani gani. Kumbuka mwili wako ni hekalu ya Bwana. Unapokuwa unachezewa chezewa na kila mtu anayejisikia anachezea, jua unamkufuru Mungu, unamkosea Mungu na unatenda kitu ambacho kitakuja kigharimu maisha yako na kizazi chako. Ndio maana lazima upambane hapa mwanzo kwenye maisha ya hapa. Tengeneza wewe na Mungu wako na mambo mema mazuri yatakuandama kila wakati. Nataka leo badilika ndugu yangu. Nataka leo badili mtazamo wako. Nataka leo acha kushikilia vitu visivyoeleweka eti ukavipachika hadhi na thamani. Ni muda wako wa kutoka kwenye maumivu kwa kutambua wewe ni nani na unataka nini. Naitwa Johannes John. I love you. Be a shining star. Thank you.